Dakika 90 zimemalizika nusu fainali ya pili, Young Africans dhidi ya Simba, na Young Africans anatoboa kwa bao 1-0, bao la Max Nzengeli. Tuko na Gharib Mzinga hapa, tunapiga naye story. Tupe tathmini ya dakika 90, amezitazama vipi Young Africans kwa upande wao na pia Simba kwa upande wao. Mambo vipi?
Alhamdulillah, mambo kheri, nashukuru.
Shwari. Umepata burudani?
Nimeona mechi nzuri. Ya, mechi nzuri.
Dakika 90 umezitazama vipi ukitazama vikosi vyote vya Simba pamoja na Yanga?
Ilikuwa mechi nzuri, intensity ya hali ya juu. Wachezaji work rate ilikuwa kubwa, wamekimbia sana uwanjani. Ubunifu tumeuona, lakini Young Africans walikuwa better ahead mpaka wamefunga hilo goli moja. Simba first half wali create chances mbili ambazo hawakuzitumia vizuri. Wangezitumia wangekuwa katika mazingira marafiki zaidi na pengine mechi isingeisha hivi. Lakini kuto kutumia nafasi kumewagharimu, wamepoteza mchezo.
Kwa upande wa Young Africans, wao pia walitengeneza nafasi lakini pia wameshindwa kuzitumia. Unadhani wapi palikuwa ni changamoto?
Wametumia nafasi, wametumia. Huwezi kutengeneza nafasi ukatumia zote, huo mpira utaisha kwa mabao 10. Lakini wametengeneza nafasi moja, wametumia vizuri ya Max Nzengeli. Kwa hiyo wao walikuwa na siku nzuri zaidi kuliko wapinzani wao.
Moja kati ya kitu ambacho Fadlu alikuwa akizungumza baada ya kutoka pre-season ni namna ya kumalizia nafasi kwa upande wa Simba, na alisema anaendelea kukifanyia kazi. Kwa namna ambavyo umeona Simba leo hii wamecheza, wataenda kucheza mshindi wa tatu na Coastal Union baada ya kutolewa na Azam FC. Unadhani kuna wachezaji ambao labda wangeanza kwenye kikosi leo wangempa matumaini zaidi Fadlu?
Kocha ndo anakaa kikosi kwenye uwanja wa mazoezi, yeye ndo anajua. Kwa hiyo alichagua pale, maana yake ndo ina perform kwenye mazoezi yake. That's why ameanza nayo. Ila ni kweli kwamba pengine hajapata safu nzuri ya ushambuliaji, ndio maana umeona anajaribu kubadilisha baadhi ya vitu. Kuna muda akamuingiza Kibu Denis akacheza namba 9, lakini hakucheza vizuri. Akambadilisha upande akampeleka pembeni, akamnyanyua Freddy akacheza kama namba 9. Edwin Balua kacheza winga, lakini muda mwingi alikuwa yuko chini. Kwa hiyo ilikuwa timu ya sukumi kwenda juu, akamtoa na mwenyewe. Lakini Jean Charles Ahoua bado inaonekana yuko slow, creativity yake inaonekana bado haija click. Miongoni mwa wachezaji ambao mambo hayakuwa mazuri kwa upande wa Simba kwenye safu ya ushambuliaji, lakini overall wameondoka na wamepoteza hiyo, wanaenda kwenye nafasi ya mechi dhidi ya Coast, wakaboreshe changamoto ambazo wameziona kwenye mechi hiyo.
Unaiona vipi fainali Azam dhidi ya Young Africans?
Mechi yao mara nyingi inakuwa ngumu, kwa hiyo na hiyo naamini itakuwa ngumu sana.